Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nuru TV, leo tuna ugeni mkubwa sana wa kimataifa, naye ni ugeni wa Sheikh Karimu Msagati. Na katika ugeni huu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika hadithi sahihi kwamba anapokuja mgeni basi ni baraka na neema. Sasa anapokuja mgeni ni lazima tutoke na faida, na inshallah tutamkaribisha mgeni wetu Sheikh Karimu Msagati apate kutuachia na faida mbili tatu ambazo alizokuja nazo inshallah biidhnillahi alkarim. Naam.
Naam, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama faida ambayo nitakuachia ndugu yangu mfuatiliaji, hasa ni kushikamana na mwongozo wa Qur'ani. Qur'ani ni mwongozo, lakini mwongozo huu ni kwa yule ambaye ana sifa za kuitwa mcha Mungu, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani yenyewe. Ukisoma katika sura ya pili Al-Baqara aya yake nambari 2 utapata Qur'ani ni kitabu cha aina gani na hasa nani kinapaswa kumuongoza. Ni kitabu ambacho ndani yake hakina shaka, lakini ni mwongozo kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Wacha Mungu wanazo sifa ambazo Qur'ani imeziainisha, na alhamdulillah, nimwombe Allah anijalie mimi muongeaji, lakini Allah akujalie wewe ambaye unanifuatilia tuweze kupata sifa hizi tushikamane nazo. Moja katika sifa ya wacha Mungu, wacha Mungu ana sifa ya kuamini yasiyoonekana. Wacha Mungu katika sifa zao ni kuamini yale yasiyoonekana.
Naam, jazakallahu khair. Tunashukuru sana Sheikh Al-Habib Sheikh Msagati kwa darsa zuri, kwa somo zuri, na fikiri tumefaidika sisi sote ambao tulianza kufuatilia mwanzo mpaka hivi sasa. Inshallah tunakuombea dua Allah azidi kukulinda na kukukinga kutokana na madhila yote ya kishirikina insha Allah. Na wewe ambaye unayetufuatilia inshallah endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama nyekundu hapo ili kuwa kwanza kupata video zetu. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.